Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina alladhi summiya fi samai bi Ahmad wa fi ardiyina bi Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasil muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Bidayatan uhayyikum bitahiyati al-islami ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kustaka rehema na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Rum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya ya 21 anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ni ipi? Anasema an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wenza. Ili iweje na kwa nini hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwazo, ili mpate utulivu kwa hao wenza. Kisha anaendelea anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina yenu nyinyi, baina ya mke na mume, mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, hakika katika hilo kuna alama za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kaumu, kwa watu ambao yatafakkaruna, wanatafakari mambo ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele, mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa, huwa hawayapiti hivi hivi. Inna fi dhalika, hakika katika suala hilo. Suala gani? La kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia wenza, na katika hao wenza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tupate utulivu, na katika kuhakikisha kwamba utulivu unapatikana akaweka nta, akaweka joint, akaweka kiunganishi kitakachofanya maisha hayo yawe ni maisha ya utulivu. Aliposema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma yanayopatikana baina ya mume na mke, mapenzi na huruma zinazopatikana, yanayopatikana baina ya mume na mke ni chachu ya maisha ya utulivu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukitazama kwa jicho la mbali sana, ukaangalia maisha ya watu wawili ambao hawajazaliwa tumbo moja, yamkini pia wanatoka sehemu mbalimbali, lakini watu hawa wakaishi pamoja, wakawa wana mapenzi, kiasi kwamba mmoja anapochelewa kurudi nyumbani au inapokuwa amesafiri kwa muda wa siku kadhaa, mwingine anashindwa kulala. Hivyo unadhani suala hilo ni bure bure tu? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mapenzi na huruma baina ya wenza wawili, baina ya mume na mke, kiasi kwamba mke inawezekana akishatenga chakula ashindwe kula kabisa mpaka mume harudi, na lao mume atatengewa chakula na mkewe, kisha akamuona mkewe bado hajaja katika meza ya chakula, anajiona yupo peke yake katika mkeka wa chakula, pamoja na kwamba kila kitu tayari kipo, lakini nafsi yake inakataa kumega walau tonge moja mpaka awepo na mwenzi wake pale, wakawa wanakula pamoja. Tazama ajabu ya mapenzi yanayopatikana kwa mke na mume. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabiri, anayapa onoani ya kwamba haya uhusiano huu uliokuwepo baina ya mume na mke, huu uhusiano embu uchukue kisha upachike vizuri katika kichwa chako, lazima utapata kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo, kwa kupitia haya mapenzi, kwa kupitia haya maisha yanayoishiwa na watu wawili ambao waliunganishwa na kitu kinaitwa ziwaju, ndoa peke yake. Ama kwa hakika tunapaswa kuwa ni katika watu na ambao wanaotafakari mambo ili tung'amue uwepo wa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mengi na vitu vingi ambavyo huwa tunavipita hivi hivi. Ndugu yangu, lau utataka kutambua na unataka kujua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, basi yachunguze kwa umakini sana na uyatazame kwa jicho la tatu sana maisha ya mume na mke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hiyo ni min ayatihi, ni katika alama za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya hii inajaribu kutuonyesha nafasi ya familia katika ukamilifu wa mtu mmoja mmoja na nafasi ya familia katika ukamilifu wa jamii nzima. Kila mmoja katika sisi yupo katika harakati za kufikia ukamilifu wake. Kila mtu anataka awe mkamilifu. Tunafanya juhudi mbalimbali ili tufikie ukamilifu, lakini si mimi na wewe peke yetu ambao kila mmoja kati yetu anafanya kila linalowezekana ili afikie katika ukamilifu. Hata jamii tunayoishi na jamii tuliyokuwa nayo ipo katika mikakati ya kufikia ukamilifu wake. Leo hii utaona miradi chungu nzima inaanzishwa katika sehemu mbalimbali. Kila kijiji kina mikakati yake ya kufikia mahala fulani. Kila kata ina mikakati yake ya kufikia sehemu fulani. Kila wilaya ukienda, hata ile wilaya ambayo utaona kwamba ina maendeleo sana, kile kijiji ambacho unawezekana ukaona kwamba kina maendeleo sana, ukienda katika halmashauri, ukienda katika baraza la kijiji, ukienda katika mikutano, utakuta bado wana mikakati ya kufikia sehemu fulani. Ina maana hawa watu wanataka kufikia katika ukamilifu. Ndivyo hivyo ilivyo kwa binadamu wa kawaida. Mimi na wewe tunaamka asubuhi na mapema, tunaliwahi jua lisije likazama kabla hatujafikisha mambo fulani, hatujatekeleza mambo fulani, kwa sababu tunataka tufike mahala fulani. Tunasaka ukamilifu. Tulisoma, tunasoma, tutasoma, tunafanya kazi, tunafanya majukumu, tunatekeleza majukumu mbalimbali ya kifamilia, ya kiserikali, majukumu mbalimbali tunayafanya. Kwa nini? Ili tufikie katika ukamilifu kabla tujaondoka katika huu ulimwengu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ndani ya Surati Rum aya ya 21 anatueleza na anatufafanulia, anajaribu kutueleza kwamba familia ina nafasi kubwa sana katika mzunguko mzima na katika safari nzima ya mtu katika kusaka ukamilifu wake wa kinafsi, ukamilifu wake yeye mwenyewe binafsi, lakini pia familia ina nafasi kubwa katika ukamilifu wa jamii nzima. Hii kwa jumla nyingine au kwa maneno mengine ni kusema kwamba lau mimi nitahitaji kufika katika ukamilifu, nitahitaji kufika katika malengo yangu kwa haraka na kwa mafanikio ya hali ya juu, sipaswi kuisahau wala kuidharau familia. Sipaswi kuidharau wala kuyatupilia mbali mahusiano ya ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika familia, katika kutengeneza familia kuna ukamilifu wa mtu binafsi. Lakini pia hata jamii zetu kutokea ngazi ya chini kabisa mpaka kufika ngazi ya taifa, lau ikiwa kweli tunahitaji kufika katika ukamilifu, tunahitaji kufika katika malengo mazuri tuliyoyapanga na tuliyojiwekea sisi wenyewe kama taifa, sisi wenyewe kama mkoa, sisi wenyewe kama wilaya, sisi wenyewe kama kata, sisi wenyewe kama kijiji na mtaa, ili tufike katika ukamilifu, ili tuyafikie yale malengo ambayo tumeyapanga tunataka tuyafikie. Tutambue fika kabisa, familia ina nafasi kubwa sana katika kuyafikia yale ambayo tumeyapanga, katika kufikia ule ukamilifu ambao tunautaraji, katika kufanikisha yale majambo yote ambayo tunayoyapanga, familia ina nafasi kubwa sana. Na lau kama itatokea kwa namna moja ama nyingine, hakuna kitu chochote ambacho tumekifanya, na kama tutapuuza familia, basi tutambue fika kabisa uwezekano wa kufikia ukamilifu itakuwa ni ndoto. Sasa tunarudi katika dini yetu tukufu al-Islamun, dini adhim ya Uislamu. Je, ilituacha hivi hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituacha hivi hivi pasi na kutuwekea misingi na kanuni ya kuiendesha hii familia ambayo ina nafasi na mchango mkubwa katika ukamilifu wa mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Leo ndugu msikilizaji, kila uchao zinatokea sera mbalimbali, mafunzo tofauti tofauti, maelekezo yanayopingana kutoka kwa wataalamu mbalimbali waliokuwa na vyeo tofauti tofauti, waliokuwa na wasifu wa kielimu tofauti tofauti. Wao wanakuja kutuelezea namna ya kuiendesha hii familia. Wanakuja na mitazamo yao, wanakuja na maono yao, wanakuja na fikra zao juu ya kuliendesha suala zima la familia. Yaani wewe kama utataka kuanzisha familia na familia yako iwe ni ile familia ambayo itakayokufikisha katika ukamilifu wewe kama wewe, lakini pia itakayoifanya jamii yako ifikie katika ukamilifu, inabidi uiendeshe vipi hii familia? Kuna mitazamo chungu nzima, kuna vitabu vingi sana vimeandikwa, watu wanaelekezwa namna ya kuiongoza familia. Baba anaambiwa awe vipi katika familia, mama anaambiwa awe vipi katika familia, mume na mke wote wanaelekezwa na watu tofauti tofauti, waliokuwa na nyadhifa, waliokuwa na sifa za kielimu tofauti tofauti, waliokuwa na makaratasi yanayothibitisha kwamba wamesoma elimu tofauti tofauti. Siku hizi si tena katika vitabu, siku hizi mpaka kuna video zinatengenezwa na watu tofauti tofauti mbalimbali zinazoeleza jinsi ya kuhendo, jinsi ya mtu kuishi katika familia yake. Tena kwa bahati nzuri Siku hizi katika kutokana na huu utandawazi, tuna mitandao ya kijamii. Mtu yeye kutokana na alivyoishi akajua baadhi ya mambo, na yeye pia akashakuwa mtaalamu. Ataanzisha chaneli yake, ataanzisha akaunti yake, ataanza kutoa maelezo jinsi ya mke inavyobidi awe na mumewe. Mangapi tunayaona? Kuna siku mmoja akawa anachangia kunako suala zima la familia. Katika zile komenti zilizokuwa zinasomwa, kuna komenti moja ikawa imeandikwa na muumini anasema, hakuna sekta iliyokosa wasemaji waliokuwa na sifa kama sekta ya familia. Hakuna sekta iliyokosa wasemaji waliokosa sifa, wasiokuwa na sifa za usemaji kama familia. Kila mtu amekuwa anasema, kila mtu amekuwa msemaji, kila mtu amekuwa yeye ni mtu wa kumshauri mwenzie aliyekuwa katika familia kwamba familia yake aiendeshe vipi. Alhamdulillahi, katika hayo kuna ambayo ni sahihi, na mala asafi shadid, kwa majonzi na masikitiko makubwa, kuna katika hayo yanayotolewa na watu na ambao kimsingi sifa za kuyazungumzia hayo mambo hawana, badala ya kutengeneza familia wanaharibu familia chongo nzima. Sasa sipo katika kujaji, bali nataka nifafanue kwamba Uislamu, au tuulizane, Uislamu ambao ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa ajili ya kumtengeneza binadamu kamili atakayeishi katika huu ulimwengu wa dunia akiwa mkamilifu, akatoka hapa akaenda akaishi katika maisha ya akhera baada ya kuwa amefariki, na kule pia akaishi maisha mazuri. Al-Islamun, Uislamu haumnoi binadamu aende akaishi ahera tu. Hatuna hiyo. Uislamu umekuja na sera zake. Hizi sera si za kumnoa binadamu aende akaishi ahera tu kwamba hapa duniani. Uislamu ulianza kumtengeneza binadamu akiwa hapa duniani, maisha yake yawe ni yenye mafanikio, afike katika malengo yake hapa hapa duniani, afike katika ukamilifu hapa hapa duniani, kisha akhera uwe ukamilifu wa maradufu. Tunajiuliza sasa leo, tujiulize Waislamu, sisi sote, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hinama jaa bil Islam wa arsala nabiyan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea Uislamu akatuletea na mtume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza nafasi ya familia kwamba ni miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Je, Uislamu huu hauna lolote ulichosema juu ya jinsi namna ya kuiendesha familia? Kiasi kwamba leo hii Waislamu tumekuwa ni sawasawa na vifaranga vya kuku vilivyokosa mama. Tunatafuta maziwa kutoka kwa kila anayepita. Akija huyu anasema kwamba na maziwa tunataka kunyonya, akija yule tunataka kunyonya. Tumekuwa hatuelewi tunanyonya kwa nani. Tumekuwa hatueleweki kwamba mafunzo yetu sisi tunayachukua kwa nani. Uislamu katika suala zima la kifamilia, katika suala zima la ndoa, katika kwamba mume awe vipi, mke awe vipi, familia iweje, maisha ya ndoa yawe vipi, Uislamu haujatuambia chochote mpaka leo hii. Muislamu ikawa kwamba yeye anapotaka kwenda kuoa au anapopata changamoto katika maisha ya ndoa au inapokuwa inaonekana kwamba maisha yake ya ndoa yanapoelekea sipo, aende akaanza kusoma vitabu vya watu wasiokuwa hata na mtazamo wa dini, wasiokuwa hata na imani ya dini, Wasiokuwa hata wanamwamini Mwenyezi Mungu, wao ndio ambao wao wanamuelekeza huyu Muislamu kwamba hilo tatizo ulilolipata ukitaka kulisovu hapo unalisovu hivi. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeifanya ndoa, aliyeifanya maisha ya ndoa kwamba ni katika alama za uwepo wake, kisha akajalia yeye mwenyewe mapenzi na rehema baina ya mume na mke, wakawa wanaishi ni kama vile walizaliwa tumbo moja, kumbe wanatoka sehemu tofauti. Hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwape maelezo, asiwajengee misingi, asiwajengee, asiwaandalie utatuzi wa masala yanayowasibu, mpaka ikafika kwamba Muislamu katika suala zima la ndoa yeye anazunguka huku na kule. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anaondoka alituambia, inni tarikum fikum thaqalaini, ninawaondoka na waachia vizito viwili, ma intamassaktum bihima, mkishikamana na vizito hivyo viwili, lan tadhillu abada, hamtapotea milele. Sasa tupo hapa kwa lengo na dhumuni la kutaja, la kubainisha, la kuelezea. Lengo na dhumuni letu ni kubainisha na kuelezea misingi ya maisha ya ndoa kwa mujibu wa vizito viwili tulivyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama zawadi yake kwa umma, Qur'an tukufu na itratun nabii, na kizazi chake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliondoka akatuachia vizito viwili, akasema intamasaktum bihima, lau mtashikamana navyo, mshikamane navyo viwili hivyo kwa lolote, kwa jambo lolote linalohusiana na maisha yenu nyinyi ya duniani na akhera. Waislamu sio watu wa kuanza kufungua vitabu visivyokuwa na imani ndani yake. Waislamu sio watu wa kutafuta mafunzo ya jinsi ya kuiendesha familia kutoka kwa watu wasiokuwa Waislamu. Uislamu haujakuwa maskini kiasi kwamba ukakosa namna ya kuifanya ndoa, ya kuyafanya maisha ya ndoa yakawa ni maisha mazuri kiasi kwamba watu katika kutafuta uzuri wa maisha ya ndoa waende kuwatafuta wataalamu tofauti tofauti. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutosheleza sisi, tena alitutosheleza sana kwa mafunzo mengi muhimu na mazuri na yanayotosheleza yaliyobainishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuifanya ndoa, katika kuyafanya maisha ya familia yawe ni maisha ya utulivu, yawe ni maisha ya mafanikio, yawe ni maisha ambayo yanasadiki aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema litaskunu ilaiha, tumeumbwa na wenza ili tupate utulivu. Na shida kubwa leo hii ni kwamba huu utulivu katika ndoa zetu sisi inaonekana umekuwa adimu sana. Utulivu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea katika aya yake tukufu unaonekana kuwa ni hafifu katika ndoa zetu nyingi sana. Hivyo basi sisi katika vipindi hivi tutajitahidi kadri tunavyoweza katika kubainisha misingi kadhaa ya maisha ya ndoa iliyobainishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu na kutoka kwa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo misingi itayafanya maisha yetu ya ndoa yawe maisha ya baraka, yawe maisha yenye utulivu, yawe maisha mazuri. Ndoa zisije zikawa ndoano, familia zisije zikawa ni uwanja wa vita, familia isije ikawa ni kitu kinachoogopwa, bali iwe ni kitu ambacho chenye kupendwa, chenye kuvutia. Watu wakisikia watu wameoana, sio waanze kusonya sonya, sema ah, kapata shida yule. Wafarsi wana msemo wao, wanasema zanbegiri zamingir mishi, uende uoe au tanasa, yani utaumia, utaangamia.
Lakini ndoa imefikia hapa ni kwa kuwa sisi tulidhani kwamba tuna uwezo wa kumchepuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya mambo, hususan mambo ya ndoa, wakati kwa umuhimu wa suala zima la ndoa na familia ilibidi sisi ndo tuwe wa kwanza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuulize, hivi tuishiishije? Mimi na mke wangu niishiishije? Mbona kila nikifanya hivi si haiendi? Kila nikimpeleka huku mwenzangu ananileta huku. Imekuwa ni kama vile wanaume sasa, mwanaume kashika jahazi, mawimbi yanakuja, anataka aipeleke huku jahazi, mke anataka alipeleke kushoto. Huyu akitaka alipeleke kulia, yule analipeleka kushoto. Akitaka alipeleke kushoto, alipeleka kulia. Mke pia naye katika ndoa alalamika hivyo hivyo kwamba hii ndoa yangu bwana, mimi imekuwa ndoana kiasi kwamba ninahisi kwamba hili jahazi kila nikilipeleka kulia mwenzangu analipeleka kushoto, mimi nikitaka kulipeleka kushoto mwenzangu analipeleka kulia. Shida ni nini? Hebu tutazame basi. Sio lazima kwamba uishie hapa. Una fursa na una ruhusa ya kusoma vitabu tofauti tofauti, mitazamo mbalimbali inayohusiana, inayoeleza namna ya maisha bora ya mume na mke, namna ya maisha bora ya familia. Ila tunasema embu tenga muda, embu jipe nafasi, embu jipendelee na kuyasikiliza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika Qur'an tukufu. Embu funguka kidogo, embu jipe muda mchache wa kuyasikiliza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kizazi chake kuhusu namna gani sasa wewe kama mume uishi na mke, wewe kama mke uishi na mume, ile ndoa yako uliokuwa ukifurahia wakati unaingia iendelee kubaki kuwa ni ndoa yenye furaha. Katika misingi hii tutakayokuwa tunaieleza, hatudai kwamba ndiyo kila kitu, ila tunaamini lau misingi hii tuliyoivuna kutoka katika Qur'ani tukufu na kutoka kwa Ahlul Bait na alayhimus salam, lau utaizingatia vyema, maisha ya ndoa yatakuwa ni maisha mazuri, dunia yako itakuwa ni sawasawa na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanah. Wa ila huna aktafi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.